Karibu Mnakaya TV.
Katika timu ambazo unaweza ukasema bado ni hana rekodi yoyote ambayo anajivunia. Kwa mfano, msimu uliopita Asas walishiriki kombe la shirikisho barani Afrika na walitoka kwenye hatua ya awali kabisa, walitolewa na AS Kigali ya Rwanda. Kwenye mechi ambayo walicheza nyumbani walitoka suluhu, hawakufungana, lakini mechi ya away AS Kigali akashinda goli 1-0 nyumbani nchini Rwanda. Kwa hiyo unapata picha kwamba ni kwa namna gani bado Asas kwa kulinganisha na ubora wa Young Africans unawaona kwamba bado ni maji marefu sana kwao, kwa maana ya Yanga ni wakubwa mbali sana kwa Asas, japokuwa kwenye football wakati mwingine rekodi za nyuma zinakuwa si kitu. Unapoingia kwenye dakika 90 kupambana na timu nyingine, kwa namna yoyote unapaswa kuweka nidhamu yako yote kwa 100% na kufanya jitihada za asilimia kubwa, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo mpira umebadilika sana. Pamoja na unyonge wa Asas mbele ya timu kubwa kama Yanga kwa sasa, lakini bado uzuri ni kwamba wana access nzuri sana, yani Asas wana nafasi nzuri sana ya kuifahamu Yanga kuliko Yanga walivyo na nafasi ya kuifahamu Asas. Yani wakati mwingine ndio changamoto ya timu, changamoto inapotokea kwa timu inapofanya vizuri. Asas wana uwezo wa kuzifuatilia game za Yanga kwa sababu kuna namna ambavyo wana uwezo wa kupata access ya kufuatilia video za wachezaji bora wa Yanga na taarifa nyingi kuhusu Yanga kuliko vile ambavyo Yanga wana nafasi ya kuifuatilia hii Asas. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo naiona ambayo inaweza ikaipasa Yanga kuweka nidhamu na jitihada za dhati kabisa kwenda kwa kuwaheshimu hawa wapinzani wao, lakini kwenye records Asas mbele ya Yanga bado ni wadogo sana.
Master Tindwa, wapinzani wa Azam kutoka Ethiopia, timu ya Bahir.
Bahir Dar Kenema ya hii ni timu ya najua Ethiopia kule kuna timu nyingi sana ambazo za majiji. Yaani kila mji kule unakuwa na timu yake. Kwa hiyo hii Bahir Dar Kenema ni mji unaitwa Bahir Dar. D A R, yani kifupisho cha Dar es Salaam, kifupisho.
Sawa.
Na sio timu haina uzoefu sana katika michuano ya kimataifa licha ya kuwa timu kongwe. Mwaka 1973 ndio mwaka ambao ilianzishwa hii timu. Kimataifa haina performance nzuri, lakini baada ya urejeo katika ligi kuu 2017-18, msimu uliopita waliwa challenge vizuri sana na St George, kwa sababu kule Ethiopia timu ambayo tunaipa nafasi kubwa na timu ambayo mara kwa mara inakuja ni St George, na msimu uliopita walimaliza nafasi ya pili kwa alama chache sana dhidi ya St George, na watu wengi walijua huenda wakatoa ubingwa kwa challenge St George, lakini baadaye uzoefu wa St George ukawaweka wao katika nafasi ya pili. Wamemaliza ligi wakiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo wanaingia katika raundi ya awali kucheza na Azam. Ukiwa compare na Azam, Azam washakuwa wazoefu, washacheza michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, washacheza kombe la shirikisho, washacheza na timu kubwa, washapata matokeo dhidi ya timu kubwa, na hata ligi ya Tanzania ukifananisha na ligi ya Ethiopia ni ligi mbili tofauti. Ethiopia ni St George pekee ndio timu ambayo inaweza kuchallenge, lakini kwa timu nyingine zote bado zinaonekana hazina uwezo sana. Kwa hiyo Azam wanacheza na timu hii ya Bahir Dar Kenema. Ni timu ngeni katika ulimwengu ama masikio ya wanamichezo wengi sana hasa Tanzania, lakini timu ambayo msimu uliopita ilijitafuta sana mpaka kumaliza nafasi hii ya pili. Azam bado ana nafasi ya kufanya vizuri dhidi ya Ethiopia. Pamoja Ibu amesema hatutowadharau kwa sababu katika mpira huwezi ukamdharau mpinzani wako, watajipanga, lakini ninachoona bado naipa nafasi Azam ya kusogea katika raundi inayofuata, lakini pia wasiwadharau hao kwa sababu katika mpira siku hizi maajabu mengi sana yanatokea, hasa kama unafuatilia michezo mbalimbali hasa kimataifa, kuna maajabu mengi yanatokea kwa duniani. Kwa hiyo tusiwe wa mfano kwamba timu fulani ilicheza na timu fulani kubwa ikawa imeondolewa. Cha msingi Azam wajiandae vilivyo kuangalia jinsi gani watapenya na kuingia katika raundi inayofuata. Na Azam bado hawajafanya vizuri kimataifa, na ukiangalia katika michuano hii ya kombe la shirikisho na Namungo washawahi kuingia katika group stage, Azam hawajawahi kufika katika group stage. Kwa hiyo pengine safari wapambane, kwa hii ni nafasi yao, kwa sababu ukiangalia hata yale majanti ambayo yanatokaga katika michuano ya CAF Champions League kuangukia huku mwaka huu hawana nafasi. Timu zilizopo katika Confederation ndio hizo zitakwenda katika hatua hii ya kwanza mpaka kupata bingwa. Kwa hiyo bado Azam naiona kutokana na ubora wa kikosi chao wanaweza kufanya vizuri wakianzia timu hii ya Bahir Dar Kenema.
Singida Fountain Gate wao wamewapata JKU.
Watasafiri kuelekea Zanzibar.
Kupambana na JKU.
Yeah.
Na tulikuwa tunazungumza na Njenge hapa off mic kwamba inawezekana kawa moja kati ya mechi nzuri sana ya kuitazama katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Why? Kwa sababu timu hizi zinafahamiana kwa maana ya jiografia. Jiografia hata wachezaji mwingiliano umekuwa unafahamika kwa baadhi ya wachezaji kwisha pita JKU ama umekwisha iona kwa sababu ya jiografia ya Zanzibar pamoja na bara. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi nzuri sana ambayo naamini burudani yake itakuwa ni kubwa mno, pasipo kuweka wanasema mizani kuangukia kwamba mmoja anaonekana kuwa ni mkubwa kuliko mwenzake. Obvious team kutoka visiwani inapocheza na timu kutoka bara huwa inapigwa mbungi kubwa kwelikweli, panachimbika kwelikweli.
Panachimbika.
Kiu ya Singida ni kwenda makundi. Angalau JKU wao sio mara yao ya kwanza kucheza hatua hizi za awali za michuano hii ya kimataifa ngazi ya klabu barani Afrika.
Yes.
Kwa kwangu mimi ni moja kati ya mechi nzuri sana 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 ya kuifuatilia na kuitazama kwa kuangalia namna ambavyo timu hizi mbili zinavyojipambanua, Singida na uwekezaji wao, lakini JKU na namna ambavyo na ufalme wao pia katika soka visiwani Zanzibar.
Ni baada ya draw hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa, Simba wataanzia kwenye hatua inayofuata.
Yes.
Wao hawatahusika kwenye hatua hizi za awali, na ni uwekezaji wa miaka 4 ambao walifanya vizuri katika mashindano haya.
Yes.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia Simba ni moja ya timu ambazo zipo katika nafasi 10 za juu na timu zile zimepewa nafasi ya kuanzia katika hatua inayofuata. Na ukiangalia last time ama last season Simba alifika katika hatua robo finali, nane bora katika michuano hii ya CAF Confederation. Anasubiri mshindi wa yes, CAF Champions League.
CAF Champions League.
Anasubiri mshindi kati ya Stars ya African Stars, sio Twanga Pepeta, hii ni FC kutoka kule Namibia dhidi ya Power Dynamo ya Zambia.
African Stars ya Namibia.
Na Power Dynamo na Simba wanakutana katika siku ya Simba. Sasa sijui kama je wataleta silaha zote watakuja ama draw hii itasema bana tufikirie vingine, kwa sababu tunakutana sisi tuleta ushindani, naweza tukafikiria vingine.
Kuja kutest mitambo. Yeah.
Aidha timu moja ilete timu ya au anyway, mpira ni mpira, tunaenda full masinondo, kinachotokea kitokee, na mechi hiyo ya mtoano itatokea tu. Lakini timu za pia timu za Zambia sio timu za kubeza. Unajua mabingwa wa Zambia bado ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba watawaangalia hawa katika michuano hii, michezo hii miwili dhidi ya hawa African Stars, lakini kama watakutana katika Simba Day itakuwa fursa kwa mwalimu Robertinho kuwaangalia vizuri kusudi katika mchezo wa mtoano Simba aingie katika hii hatua ya makundi.
Na nadhani pia Diga na Njege, inawezekana pia baada ya makundi ya leo, maratiba ya leo, Simba Day na mechi yenyewe inanogeshwa na matokeo haya. Kwamba hawa tutakavyocheza tarehe 6 ndio matokeo ya kitakachotokea kwenye hatua ya pili.
Kwamba
Itanogesha kwa mashabiki, lakini always of course Simba Day inabakia kuwa Simba Day na CAF Champions League inabakia kuwa Champions League. Mechi mbili tofauti, ingawa wanasema kuna asilimia fulani ya mwalimu ama walimu wa timu zote mbili, makocha timu zote mbili kuweza kujua strength ya kila mmoja wake, kwa maana ya of course mbinu zinabakia ni zile zile, ingawa wanasema kuuendea mchezo kila mwalimu anakuwa na namna anavyouendea mchezo, na ni coincidence kwa maana ya timu hizi zinakutana katika mara tatu ndani ya msimu mmoja, kwa maana ya kufurahi Simba Day, lakini kwenye ushindani zaidi katika Champions League. Kwangu mimi ni jambo ambalo Simba wanapaswa kuwa makini sana. Wanapaswa kuwa makini sana kwa maana ya ukiacha Simba Day wabakie katika momentum ile ile ya kuiandaa timu yao kwa ajili ya hadhi ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa maana kuondoa, haijalishi wamemfunga Power Dynamos katika kilele cha Simba Day, lakini maandalizi yao yawe ya consistency, ya mwendelezo, ya kujua mahitaji ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Yeah, na kingine pia ni lazima pia tahadhari tuendelee kuiweka kwa maana ya tunapaswa pia kuwaheshimu hawa African Stars ambao Master Tindo amesema sio Twanga Pepeta, lakini ni African Stars ya Namibia. Lazima na wao tuwape heshima yao, kwa maana ibakie tu kwamba ipo possibility ya Simba kukutana na Power Dynamos, lakini kuna uwezekano pia akakutana na African Stars. Kwa hiyo Nafikiri mechi sidhani kama inapaswa kuathiri kitu chochote hii mechi ya Simba Day. Nadhani wanapaswa kucheza kwa vile walivyopanga, kuwaonyesha show wa mashabiki zao, lakini vile vile inapohusu sasa mechi ya kimashindano, tafsiri yake ni kwamba kwanza usubiri uone atakuwa ni Power Dynamo au atakuwa African Stars.
Au African Stars.
Kwa hiyo nadhani ni lazima tuendelee kuiweka hiyo tahadhari, maana unaweza ukasikia unahisi utakutana na Power Dynamo ile ile raundi ya kwanza Power Dynamo chali, unapewa African Stars, wewe ulijiandaa kukutana na Power Dynamos, mwisho wa siku inakuwa kama surprise kwako.
Najua hata Azam nao, na Azam kama atapata matokeo dhidi ya hawa wa Ethiopia atapambana na Club Africain. Na unasikia wanacheza mchezo wa kirafiki kati ya Azam na Club Africain kule Tunisia. Kwa hiyo na wao inaweza katokea kitu kama hicho.
Kabisa.
Karibu Mnakaya TV.